Aprili 13 ya mwaka 1922. Safari ndefu ya maisha ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere iliyochukua miaka 77 na miezi 6. Mtoto wa kike ama kiume aliyezaliwa siku ya mvua alipewa jina la Kambarage, yaani mzimu wa mvua. Kambarage alikuwa mtoto wa maskini kama alivyokuwa watoto wengine kijijini, ingawa baba yake alikuwa chifu, yaani mtemi. Cheo hicho alichopewa wakati wa utawala wa Kijerumani hakikuwa na maslahi yoyote ya maana. Kwa desturi za makabila mengi, watoto walilelewa na kutunzwa na mama zao. Kwa hiyo Mama Mgaya alijitegemea mwenyewe katika kuwalea wanawe sita alioishi nao kwenye kibanda cha udongo na paa la nyasi. Kambarage alipofikia umri wa kuelewa mambo, alimhurumia sana mama yake na kumsaidia kazi kwa kadri alivyoweza. Eneo la Mwitongo lilikuwa na mandhari ya kupendeza ya kilima kidogo kilichozungukwa na vichaka na mawe. Mtoto Kambarage alicheza mchezo wa kujificha kwenye vichaka na kukimbiza pimbi na tumbili kwenye mawe. Alichunga mbuzi na mama yake, na alipofikia umri wa kutosha, alienda na vijana wenzie kuwinda porini. Pamoja na kumsaidia mama yake, alipata muda kuwa karibu na baba yake na kujifunza utamaduni wa Kizanaki. Siku moja akiwa na miaka 10, baba yake alimtuma afuatane na mama yake wa kambo kwenda kwenye kijiji kingine kuhudhuria msiba wa jamaa wa mama huyo. Wakati wa kurudi walipewa mbuzi. Kambarage alimfunga kamba mbuzi na kumwelekeza njia, mbuzi akagoma. Wakati wanakukurushana naye, mzee mmoja akamwambia atamrahisishia kazi. Mzee yule akang'oa nywele kidogo kutoka kichwa cha Kambarage na manyoya kidogo kutoka kichwa cha mbuzi, akachanganya na mizizi fulani hivi, akatafuna, akampa mbuzi akala. Yule mbuzi akamfuata Kambarage mpaka akafika nyumbani Mwitongo bila kumsumbua. Akiwa na umri wa miaka 11, baba yake akamtolea Kambarage mahari kwa binti mmoja kijijini. Kwa desturi za Kizanaki, mzazi alikuwa na uwezo wa kufanya hivyo ili kuwa na uhakika kwamba hata akifa wanawe wa kiume watakuwa na uwezo wa kuoa. Kambarage hakutegemea kwamba angeliweza kupata nafasi ya kwenda shule kwa sababu baba yake alikuwa hana uwezo wa kuwasomesha wanawe wote. Hata hivyo, alidhihirisha kuwa na akili nyingi zilizomwezesha kujifunza mambo kwa haraka. Alijifunza kucheza bao kutoka kwa baba yake aliyependa kucheza bao na mama yake aliyekuwa hodari wa mchezo huo. Kila alipopewa nafasi ya kucheza bao na marafiki wa baba yake, Kambarage aliweza kuwafunga. Akili alizodhihirisha katika mchezo huo ndizo zilizomwezesha kupata bahati ya kwenda shule. Mmoja wa wazee hao alimshauri JKNyerere amwingize mwanaye shule kwa kuwa alionekana kuwa na akili sana. Ilimuia vigumu chifu kuamua, lakini mwanaye mkubwa Edward Wanzagi alimshawishi akakubali. Hatimaye siku moja ya mwezi Aprili mwaka 1934, Kambarage akiwa na umri wa miaka 12 aliamka mapema kwa furaha kwenda kuanza darasa la kwanza katika shule ya Mwisenge Musoma mjini. Kambarage aliingia shule akiwa hajui Kiswahili sawasawa. Hata hivyo, haikupita muda akajua Kiswahili. Kile alizoonyesha kwenye bao zilidhihirika mpaka darasani. Ingawa wakati alipoanza shule alikuwa amechelewa kwa miezi 3, aliweza kuelewa mambo kwa kasi kuwashinda wengine walioanza mapema. Alipoingia darasa la tatu, walimu waliamua kumrusha hadi la nne. Akasoma masomo miaka 4 kwa miaka 3 tu. Mwaka 1936 alifanya mtihani wa nchi nzima wa kuingia darasa la tano, akawa mtu wa kwanza Tanganyika nzima. Akachaguliwa kuingia shule ya bweni Tabora ambayo ilikuwa darasa la tano hadi la 10. Kijana Kambarage mwaka 1937 akiwa na miaka 15 alianza masomo ya darasa la tano akiwa na ari ya kusoma kwa bidii. Walimu wake wa Tabora walimpenda kwa akili zake, wanafunzi wenzie nao walimpenda sana kwa sababu alikuwa mcheshi na mwema sana. Waliosoma naye waliwahi kueleza kwamba ingawa alikuwa akienda shule na fedha kidogo sana za matumizi, alikuwa radhi kutoa fedha zote alizokuwa nazo kuwasaidia wanafunzi waliokuwa na shida. Pamoja na wema, alionyesha tabia ya kupenda kutetea haki. Hakukubali kuona uonevu uliokuwa ukifanywa na makaka dhidi ya wanafunzi. Aliwahi kwenda kwa mwalimu mkuu kulalamika kuhusu adhabu ya kufungwa miguu na mikono aliyopewa mwanafunzi mmoja na kaka wa bweni. Kwenye kuamua shauri hilo, mwalimu mkuu alimpendelea kaka na alimpa mwanafunzi huyo adhabu nyingine ya viboko. Kambarage aliamuriwa kumchapa. Ilibidi amchape ingawa hakupenda kabisa kufanya hivyo. Hata hivyo, Kambarage hakuacha msimamo wake wa kuwatetea waliokuwa wakionewa. Hatimaye mwalimu aliamua kumpa naye cheo cha ukaka, lakini hiyo haikuwa dawa. Haikupita muda alianzisha mgomo wa kupinga mtindo wa makaka kupata pendeleo wa kujigawia chakula kingi kuliko wanafunzi wengine, ingawa naye alikuwa ni kaka pia. Pamoja na kutetea haki za wanafunzi wenzie, alidhihirisha uhodari wa kutetea kile alichokiamini. Siku moja, wakati wa kipindi cha majadiliano, mada ya Tanganyika iendelee kuwa chini ya utawala wa Waingereza ilikuwa ikijadiliwa. Katika kuchangia bila woga wowote mbele ya mwalimu mkuu, Kambarage alipinga kwa nguvu zote hoja ile na kueleza waziwazi uovu mwingi uliokuwa ukifanywa na serikali ya Uingereza katika kuitawala nchi kwa mabavu na kwa misingi ya ubaguzi wa rangi. Mwalimu mkuu alimkatisha na kuamuru akae chini asiendelee kuzungumza. Kambarage alihamaki na kuamua kutoka bwenini kubeba sanduku lake ili akapande gari moshi, yani treni, kurudi kwao Butiama. Ilibidi mwalimu mkuu Watu kumshawishi arudi shuleni. Julius Kambarage akiwa shuleni Tabora aliweza kubatizwa na kuwa Mkatoliki, akapata jina la Julius. Mwalimu aliwahi kusimulia kwamba ingawa alianza kuingia kwenye mafundisho ya dini akiwa shuleni Mwisenge, hakuweza kubatizwa kwa sababu mapadri walizani kwamba angeweza kumrithi baba yake uchifu na hatimaye kuwa na wake wengi. Wamishonari waliojaribu sana kumhubiria Chifu Nyerere Burito ajiunge na Ukristo bila mafanikio. Mara nyingi mapadri walimfuata kumhubiria, aliishia kuwahubiria wao. Kambarage aliweza kubatizwa baada ya baba yake kufariki mwaka 1942. Wasiwasi wa mapadri ulikuwa umeisha kwa sababu aliyerisi uchifu alikuwa ni Edward Wenzagi. Baada ya masomo shuleni Tabora, Julius Kambarage alifanikiwa kwenda chuo kikuu cha Makerere. Akiwa huko kidogo kidogo alianza kujihusisha na mambo ya kisiasa. Alianzisha tawi la chama cha Taa kilichokuwa kimeanzishwa Dar es Salaam kama chama cha kutetea maslahi ya watumishi wa serikali waliokuwa wakinyanyaswa na kudhulumiwa na wakoloni. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 1945 alifaulu masomo yake na kupata diploma ya ualimu. Akarudi kijijini Butiama na kumjengea mama yake nyumba kabla ya kwenda kuanza kazi Tabora. Uamuzi wake wa kutaka kuajiriwa kwenye shule ya mission ya Mtakatifu Maria Tabora ni kielelezo kimoja cha msimamo wake kuhusu haki. Alikuwa amepokea barua mbili za ajira, moja kutoka serikalini ikimpa nafasi ya kufundisha kwenye shule ya sekondari ya Tabora na nyingine kutoka shule ya mission ya Mtakatifu Maria St Mary's. Barua kutoka serikalini ilimweleza juu ya mshahara atakaopata na marupurupu ya malipo ya pension na kwamba shule za mission hazikuwa na marupurupu yoyote. Julius hakupendezwa na utaratibu wa marupurupu ya walimu wa serikalini na mission kutofautiana. Akaamua kwenda kufundisha shule sekondari ya mission isiyo na marupurupu yoyote. Tabia yake ya kupenda haki iliendelea kujidhihirisha katika shughuli mbalimbali alizofanya akiwa Tabora. Aliendelea kujihusisha na chama cha Taa, akawa katibu wa tawi la chama hicho mjini Tabora. Alishiriki kwenye midahalo ya shule ya sekondari na hoja alizotoa zilivutia sana. Katika mdahalo mmoja ulikuwa na mada mali ni bora kuliko elimu, Julius alipinga vikali hoja, akasema kwamba alichagua kazi ya ualimu ili awawezeshe watu kuelewa mambo na kwamba wakielewa wanakuwa na furaha, sio kwa sababu wana mali. Unaweza kuwa mtu mwenye mali lakini huna furaha. Mwalimu Julius alikuwa na hamu sana ya kwenda ng'ambo kwa masomo ya juu, lakini kutokana na msimamo aliokuwa nao dhidi ya serikali, wakoloni hawakutaka kumpa nafasi hiyo. Hatimaye, kwa kutetewa na rafiki yake aliyekuwa padri wa kizungu, aliweza kupewa scholarship na serikali kwenda chuo kikuu cha Edinburgh kuchukua masomo ya historia na uchumi. Akalipenda sana somo la filosofia. Mawazo ya kuingia kwenye siasa alianza kujengeka wakati huo. Akiendelea na msimamo wake wa utetezi na haki, aliweza kuandika makala mbalimbali. Mbili alizopeleka kwenye mashindano alipata zawadi ya kwanza. Makala moja ilihusu kuonewa wanawake. Alielezea kuhusu unyonge wa wanawake katika maisha ya makabila nchini. Ya pili ilikuwa na kichwa cha habari matatizo ya ubaguzi wa rangi katika Afrika Mashariki. Katika makala hiyo alisema wazungu walikuwa na utawala wa kudumisha umaarufu wao kwa njia ya unafiki. Bepari Mhindi alikuwa anapata chakula chake kwa wizi mtupu na ujanja ujanja na unafiki. Mwafrika naye alikuwa mnafiki, alijipendekeza kwa mzungu wakati moyoni anapasuka kwa wivu na chuki. Alimaliza vyema masomo yake huko Edinburgh kwa kuwa Mwafrika wa kwanza nchini Tanzania kupata shahada ya juu. Aliporudi nyumbani alipokelewa na mchumba wake Maria Magige aliyemchagua mwenyewe na si yule aliyetolewa mahari na baba yake. Ikambidi afanye tena zoezi la kujenga nyumba kwa ajili ya Maria watakapofunga ndoa. Wanakijiji walimshangaa walipomwona msomi kama yeye akichanganya simenti na mchanga kufyatua matofali kwa ajili ya kujengea. Wasomi hawakupaswa kufanya kazi kama hizo. Julius na Maria walifunga ndoa tarehe 24 Januari 1954 kwenye kanisa Katoliki Musoma. Katika maisha yao ya ndoa waliweza kupata watoto saba, watatu wa kike na wanne walikuwa ni wa kiume. Wanakijiji walimshangaa walipomwona msomi kama yeye akichanganya simenti na mchanga kufyatua matofali kwa ajili ya kujengea. Wasomi hawakupaswa kufanya kazi kama hizo. Julius na Maria walifunga ndoa tarehe 24 Januari 1953 kwenye kanisa Katoliki Musoma. Katika maisha yao ya ndoa waliweza kupata watoto saba, watatu wa kike na wanne wa kiume. Baada ya mapumziko yake Butiama, Mwalimu Nyerere alienda kuanza kazi ya kufundisha katika shule aliyopangiwa ya Pugu Sekondari Dar es Salaam. Mwaka huo wa 1953 akiwa Pugu alianza kujishughulisha kikamilifu na shughuli za chama cha Taa. Alitembea kwa miguu na wakati mwingine kwa baskeli ya kuazima umbali wa maili 12 kwenda mjini Dar es Salaam kuhudhuria mikutano ya chama. Haikupita muda, akili na uwezo mkubwa aliokuwa nao ulidhihirika, akachaguliwa kukiongoza. Kutokana na uongozi wake mahiri, chama cha Taa kikabadilishwa kuwa chama kamili cha siasa tarehe 7 Julai 1954 kikaitwa TANU. Chini ya uongozi wake, baada ya kuanzishwa kwa chama cha TANU, zilianza rasmi harakati za kupigania uhuru. Hatimaye mwaka 1960 nchi ya Tanganyika ilifanikiwa kupata serikali ya madaraka. Disemba 9, 1961 ikapata uhuru kamili. Mwalimu akawa waziri mkuu 1962, nchi ya Tanganyika ikawa jamhuri, akawa rais wa kwanza wa Tanganyika huru. Simulizi kuhusu uongozi uliotukuka miaka 24 ya Mwalimu Nyerere akiwa rais wa Tanzania unahitaji makala nyingine nyingi.
Hakuna maelezo mafupi yanaweza kutosheleza historia ya uongozi wake. Isitoshe kusema alikuwa kiongozi shupavu sana aliyepigania uhuru wa nchi yake na nchi nyingine za Afrika. Alijishusha na kuwa pamoja na wananchi, aliwaongoza, shida zao aliziona ni zake, zilimgusa na kumnyima usingizi. Akaondoa ubaguzi, kufuta matabaka ya walionacho na wasionacho, akafuta ukabila na udini nchini. Watanzania wakaishi kiundugu. Akafanikiwa kujenga amani, umoja na mshikamano, akiongozwa na dira ya maendeleo inayolenga watu wote. Akafanya Tanzania ijulikane kuwa kisiwa cha amani duniani. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipendwa na kuheshimika sana ndani na nje ya nchi. Mwaka 1985 aliamua kwa hiari yake mwenyewe kuacha kuongoza taifa ili apumzike. Alizunguka nchi nzima kuwaaga Watanzania kwa mapenzi makubwa, wakampa zawadi za kila aina. Wananchi walionyesha wazi huzuni waliokuwa nayo kwa uamuzi aliochukua. Walimuaga wakilia machozi. Yote aliyoyaanza tangu utoto wake yalifikia kikomo tarehe 14 Oktoba 1999 alipoaga dunia kwenye kitanda cha hospitali ya Mtakatifu Thomas mjini London alikokwenda kwa matibabu. Kabla hajafariki dunia aliwakumbuka Watanzania wake akisema, "Najua nitakufa, sitapona ugonjwa huu. Ninasikitika kuwaacha Watanzania wangu, najua watalia sana, lakini nami nitawaombea kwa Mungu." Naam, Watanzania wake walilia sana walipopata taarifa za kifo chake. Mwili wake ulipoletwa nchini waliomboleza kwa uchungu mno. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alizikwa kijijini kwao Mwitongo Butiama kwa heshima zote na wananchi wa Tanzania na wa mataifa mbalimbali wakiwemo viongozi mashuhuri waliokuja kwa ajili hiyo. Ni dhahiri msingi wa yale aliyoyaamini na kuyasimamia utaendelea kudumu ndani ya mioyo ya kizazi chake. Ni dhahiri msingi wa yale yote aliyoyaamini na kuyasimamia utaendelea kudumu ndani ya mioyo ya kizazi chake, kizazi hiki na vizazi vijavyo, kutokana na mchango mkubwa aliyoutoa akiwa muasisi na baba wa taifa katika kujenga taifa la Tanzania. Huyo ndiye mtoto aliyezaliwa siku ya mvua na kupewa jina la Mzimu wa Mvua. Huyo ndiye mtoto aliyezaliwa siku ya mvua na kupewa jina la Mzimu wa Mvua Kambarage, mwana wa Chifu Nyerere Burito na Mgaya wa Nyang'ombe. Ni dhahiri tarehe aliyozaliwa 13 Aprili mwaka 1922, Mgaya hakujua kwamba alikuwa amejifungua mtoto ambaye angekuja kuwa kiongozi maarufu sana nchini na duniani, aliyewapenda binadamu wote na kuwatumikia Watanzania kwa moyo wake wote, akili na nguvu zake zote. Ninayekuletea historia hii ninaitwa Angel Masi. Kwenye Instagram natumia kama Angel Mas 255. Kwa maoni na ushauri unaweza kuacha komenti yako pale.